Nikiwa na ndugu zangu keicha wangu hawa wawili,
Katuweza.
tukishushia na mzigo wa Azam Wembe, yani kama kawaida, balozi mwenye balozi wake mjini hapa, balozi mkubwa from Azam toa machi toa kiduku.
Mwembe.
Sasa jamaa anataka tonga, ushaona bwana? Jamaa kama anataka tonga sasa bwana, hiyo kuna dada mmoja alimchukua babu yake kamtoa kijijini huko kamleta mjini.
Akamleta ni Kamleta mjini.
Sawa bwana. Umesikia bwana Busanda? Sawa chawa. Kuna dada mmoja bwana kamchukua.
Bosi wako wewe.
Tulia, nakupangusa sasa hivi. Umeona nakupangusa namna hii yani.
Ufanyeje? Tulia huko.
Umeona bwana, kuna dada mmoja bwana alimchukua babu yake kamtoa kijijini huko kamleta mjini. Sasa unaweza kusajua asubuhi nini? Unajua sasa dada zake anafanya kazi. Sasa kufanya kazi, kwa hiyo yeye akabidi muandae chakula cha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akirudi aende kuya store nini. Basi kweli kaenda pale kamwandalia msosi nini, si pilau, makalmati, si vyungu kama vyote mwanangu, si unajua? Yaani huyo dada kamwekea kuku babu yake, yani mpaka bata yenyewe anaona gere. Si unajua kuku wa kumwaga. Pembeni kamwekea glasi, kamwekea na tishu kwa ndani yake nini, maji kutafuta viglasi nini.
Yes.
Basi haikatamtilia tishu babu kwa hiyo nini hizo? Akamwambia hizi zinaitwa tishu. Ah, sawa. Basi kamwekea, dada kaondoka. Kwa hiyo baadaye mida saa moja moja usiku saa mbili mbili dada karudi zake, amesema babu vipi? Mjukuu wangu vipi, umeenjoy msosi? Ah, nimeenjoy kweli babu yangu. Nimeenjoy kweli kweli. Yaani katika jukumu zangu ambazo unajua kupika wewe. Sema zile ambazo zile tishu zile hazina chumvi zile. Dada kauliza, umekula tishu? Ah, nikabidi tumake kavu kweli zile hata chumvi, kwa hiyo ikabidi kusokome na juisi ya za mwembe. Jamaa kala tishu bwana.